Yes, ukisikia ubaya haulipi kwa ubaya, basi ni hiki ambacho kimeweza kutokea pale nchini Marekani. Lakini kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunaziweka. Rais wa Marekani Joe Biden amewasihi wa Marekani kukubaliana na matokeo ya uchaguzi kuhusiana na rais mteule ambaye ni Donald Trump aliyeibuka mshindi dhidi ya makamu wake Kamala Harris, huku akiahidi kukabidhi madaraka kwake na kuheshimu demokrasia. Itakumbukwa pia miaka minne iliyopita Trump alikataa kabisa kukubali kuwa ameshindwa dhidi ya Biden na kuwahamasisha wafuasi wake kuandamana hadi kwenye jengo la bunge wakati wajumbe walipokuwa wakiasimisha ushindi wa Biden. Lakini yeye Biden akaamua kuwahamasisha tu wa Marekani wote wa chama chake, lakini pia Wamarekani wote ambao hawana chama, lakini pia Wamarekani ambao wana chama, kwa pamoja wote waweze kukubaliana na haya matokeo ambayo yamemuamua kwamba Donald Trump ndiye mshindi wa kiti cha urais, na yeye pia anakubaliana kabisa kwamba yuko tayari kumuunga mkono, lakini pia yuko tayari kwa ajili ya kuweza kukabidhi madaraka kwake, kwa maana kidemokrasia kabisa, tofauti hakuna. Lakini pia licha ya kwamba kuna tofauti kati yake yeye chama anachotoka na chama cha Donald Trump, lakini yeye ameamua kabisa kwamba kwa moyo mmoja basi aende akaongoze Donald Trump nchi ya Marekani. Unamuona wapi Donald Trump katika kwenda kuiongoza Marekani, ama ile mipango ambayo ameipanga kwa ajili ya kwenda kuiongoza Marekani? Unamuona Donald Trump akienda kutimiza hayo? See you next time.